A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, leo bimashiyati llahi taala tutaelezeana kaifa taarifu annaka baituka fihi sihrun au aljinn. Vipi utajua kwamba nyumba yako ina uchawi ama ina jini? Kuna dalili ambazo zikielezwa na kuzifahamu, basi unaweza ukajua kwamba hii nyumba yangu ina tatizo hili la jini ama ina tatizo la uchawi. Na si nyumba tu, hata kama ni sehemu yako labda unafanya biashara ukaikuta kwamba ina hali ngumu fulani, lakini pia kuna baadhi ya dalili unazikuta zinatokezea ndani yake, basi tunasema kwamba hiyo sehemu ina matatizo, au tuseme labda ni gari labda unauza, au ni nyumba unauza, au ni kitu chochote ambacho unauza lakini kimepata ugumu ndani yake, basi tunasema kwamba hicho kitu, kama utakuta baadhi ya dalili hizi, basi tunasema hicho kitu kinasumbuliwa na matatizo ya kishetani ama matatizo ya uchawi. Naam, tunarudi katika dalili ambazo unaweza ukaziona. Dalili ya kwanza ni dalili ya simau aswati ghariba, kusikia sauti ambazo ni ngeni ndani ya nyumba. Labda unasikia sauti ambazo ni ngeni. Sauti hizo ukizikaa na kuzisikiliza unaweza ukakutia kwamba ni sauti fulani kama ya radi hivi inalia, au unasikia kama kuna mti ambao labda mtu yupo anakatakata na ukatakata, unasikia sauti ya kukatwa mti ama kuanguka kwa mti, ama unasikia kwamba kama kuna mti ambao unapepea majani yake. Unasikia yale majani yanapepea. Hapa tunasema kwamba hii nyumba ina shida ama hicho kitu ambacho kipo katika himaya yako kina shida. Tayib. Lakini dalili nyingine itfa'ul masabih alkahrabia, kuzimika kwa taa ambazo ni za umeme, yani taa zile za umeme ndani ya nyumba zinazimika kabisa, duna ikhtiyari min afradi al-usra, basi na kupatikana mtu mmoja ambaye ni wa ukoo, labda mtu wa ndani ya nyumba akenda akazima zile taa, unakuta kwamba taa zinazima wenyewe bila ya kuzimwa. Hii tunasema ni dalili miongoni mwa dalili za hili tatizo ambalo linaisibu nyumba ama linaisibu sehemu ya biashara ama inasibu sehemu ile ambayo unataka kufanya biashara yako ama kuuza kitu. Naam. Lakini dalili nyingine isdaru aswatun mukhifa wa murghiba, kusikia zile sauti ambazo ni za hofu, maanake kuanzishwa sauti za hofu, lakini pia sauti za kuogopesha, kabukau, kama kusikia sauti ya kulia au sarah, au kusikia sauti ya mtu kama anapiga kelele, au dhihaka, au kusikia sauti kama mtu labda analeta vicheko, unasikia vicheko ambavyo havieleweki ndani ya nyumba. Naam. Lakini dalili nyingine anasema sarqatu ba'd al-amkinat, sarqatu ba'd al-amkinat allati lam yadhkur Allah alayha, kuibiwa katika vitu ambavyo vimo ndani ya sehemu. Yani labda unaweka pesa inaibiwa, au unaweka tuseme labda, yani kuna vitu vyako ambavyo ni vya thamani unaviweka, unakuja vikuta vitu hivyo vimeibiwa. Na vitu hivi mara nyingi kama vitu hivi havitosomewa jina la Allah, maana unaweka kitu ambapo kile kitu umekiweka na hujalisoma jina la Allah, yani hujamtaja Allah, hujasoma adhkari yoyote, basi vitu hivyo anaweza akaviiba jini, au vinaweza vikaibiwa kutokana na mazingira ya kwamba hapo kuna kitu ambacho kinaendelea ndani yake. Lakini dalili nyingine simau sautu ahadi al-afrad al-usra yunadihi ama yunadi lakinahu la yunadi, kusikia mtu kwamba kuna mtu mmoja ambaye anamuita ndani ya nyumba, lakini akitulia vizuri anakwenda kuangalia kwamba yule mtu yeye hajamuita. Maana unasikia sauti ndani ya nyumba inakuita, lakini ukitulia kusikiliza sauti ile ni kwamba ile sauti haitoki katika sehemu ile, manake ni sauti ambayo ameitumilia jini na moja kwa moja na kukuita wewe. Lakini dalili nyingine yasma'u waqa al-khatawati kathira, al-khatawati kathira, yani mtu wanaweza wakasikia ndani ya nyumba kwamba kuna hatua ambazo zinatembea, athaqila, hatua mzito, tusiru fawqa saqfi almanzili, kwamba wanasikia kwamba zile sauti zile hatua zinatembea katika sehemu ya dari ya nyumba. Wanasikia kwamba sauti zinatembea katika sehemu ya dari ya nyumba, au alghurfati, au katika sehemu ya ghurfa, manake katika sehemu ya chumba almujawira, chumba ambacho ni jirani. Wewe uko katika chumba hiki, lakini unasikia chumba jirani kwamba kuna mtu ambaye anatembea katika hiyo sehemu ya chumba. Lakini dalili nyingine, ru'yatul qitatul kathira, kuota mapaka, paka, unaota paka wingi.
Paka unaota ndani ya nyumba kwamba ukilala unaanza kuota paka au thubani, au kuota tunasema wale ruya au kuota wale nani hawa nyoka, unaota nyoka au hayawanati mukhifa, au kuota wale wanyama ambao ni mukhifa, wanyama ambao wanahofisha sana, maanake simba, chui, mbwa, unaota wanyama kama hao. Lakini dalili nyingine ambayo inapatikana takwifu al-atfali sighari wa ifra'ihi wa ifza'ihi, yani kuhofishwa wale watoto ambao ni wadogo pamoja na kufadhaisha. Yani mtoto analala, unamsikia mtoto anaanza kulia ni usingizi au anashtuka katika usingizi wake, unakuta kwamba ni vitimbi ambavyo vinatokezea. Dalili nyingine kathratu al-ahlamu al-mufazaa, kuota zile ndoto za kufadhaisha. Maanake ukiwa ndani ya hiyo nyumba basi kuna mandoto ambayo unayaota, lakini ukitoka ukienda katika nyumba nyingine zile ndoto zile za kufadhaisha unakuwa huzioni. Kwa hiyo hizi dalili hizi ni dalili nyingi, lakini hatuwezi kuzielezea zote kwa sababu ya muda. Lakini kiufupi ni kwamba wewe kama yamekugusa haya tunayozungumza, basi inshallah tutafute sisi tuweze kuja kukufanyia visomo na kukupatia madawa katika sehemu yako ambayo ina shida, au kama kuna kitu ambacho unauza labda kimepata ugumu ndani yake, basi inshallah tutafute sisi tukufanyie dua, lakini tukupatie madawa ili Allah tabaraka wa taala atie taufiki na jambo lako hilo liweze kukaa sawa. Tuna namba za simu ambazo zipo hapo, uchukua namba zetu za simu hizo na utupigie, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala itapatikana taufiki yake Allah tabaraka wa taala kupitia sisi, ikiwa ni sababu. La kama wewe uko karibu na mtu ambaye Allah tabaraka wa taala kamjalia anayajua haya mambo, basi inshallah mfate aweze kuja kukufanyia mambo kama haya. La kama wewe mwenyewe unaweza, basi inshallah chukua Suratul Baqara, isome Suratul Baqara ndani ya nyumba, lakini pia uweze kutafuta dawa mbalimbali ambazo zinayoshewa nyumba zile moja kwa moja. Unaweza ukatafuta bukhuri shari zipo na ukatumia katika kuiosha nyumba moja kwa moja, lakini pia kuifanyia kisomo cha Suratul Baqara na adiya mbalimbali ili matatizo hayo yaweze kuondoka. Mimi mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bisawab.